Tuko hapa na Philip Mwanyika ambaye ni baba wa kijana alishinda tuzo ya picha amepiga picha nzuri sana ya pundamilia Tanzania. Anaweza kutueleza haraka haraka ilikuwaje kama baba na huyu mtoto wa namna hii. Asa Philip, ilikuwaje?
Jambo la kwanza ni kwa sababu Samuel ni mtoto ambaye tunamshirikisha na mambo mengi ya kijamii. Kwa hiyo picha ambayo amepata tuzo ni picha ambayo tulikuwa tumeshapiga nyakati za nyuma, na tulipokuwa imefika wakati wake, nafikiri ilikuwa kama ni wakati, kwa sababu tuna picha nyingi tulivyokwenda likizo tukawa tumezipiga. Kwa hiyo tukanionelea kwa kwamba hizo picha, katika hizo picha, manake tuna katika shindano hili tulipaswa kuwa kwamba tuweze kuleta picha tatu ambazo zitakuja kwenye ushindani. Kwa hiyo tuka kwa kutumia mtandaoni tukaamua ya kwa kwamba tuzitume hizo picha kwenye mtandao, na hilo ndo likatokea kwamba katika kukaa katika majaji walivyokuwa wamekaa, wakaamua ya kuwa kwamba watumie fursa ya kuiona hii picha ambayo mnaiona kama ndio sasa imemfanya Samuel aweze kushinda.
Naam. Naam.
Na katika kuhusu picha hizi au katika kuhusu picha alivyokuwa akizipiga, ni kwa kwamba tu alipata hiyo fursa na tukawa tukiwa tumepita katika mbuga za wanyama, na baadaye kwa kwamba katika hiyo hali ya Samuel anapenda pia kupiga picha. Anapiga picha kwa kutumia smartphone, anapiga picha kwa kutumia kamera za kawaida.
Na hii picha ilipigwa kwenye simu au ilipigwa kwenye kamera?
Hii picha ilipigwa kwenye kamera. Kwa hiyo tulikuwa kidogo tuko mbali.
Kamera aina gani samahani, Philip?
Kamera hiyo ilikuwa ni ya Canon. Canon serial is 702, lakini ni kwa kwamba ni ya kisasa kidogo, na kwa jinsi ilivyo tulifanya setting kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa katika gari, kwa hiyo tukapata nafasi tu kwa kupiga. Unajua kwetu sisi wanyama wako wengi tu katika mbuga ya Ngorongoro, lakini ilikuwa ni bahati pia ya kuweza kuwakuta wanyama hao wamepozi wakiwa wanaota jua.
Kweli. Na wakati una kama baba ilikuwaje ukapata hiyo wazo la kutuma picha kwenye mashindano ya kimataifa?
Hapana, sikupata wazo, ila tu kwa tuna mwenzetu mwanamama ambaye yeye anaishi hapa Uingereza, ambapo alichukua baada ya kuona shindano hili, na kwa sababu pia taasisi yake ni sehemu mojawapo kama memba mwanachama wa katika hii taasisi ambayo iliyoshindanisha. Kwa hiyo alitutumia kwa kupitia mtandaoni kwa kwamba tunaweza tukaingia katika shindano hili, tukamuingiza kwa sababu Samueli alipiga mwenyewe hizi picha, kwa sababu katika ile shindano sio mtu baki, ni kwa kwamba yule muhusika mwenyewe ambaye sasa mwenye utindio wa ubongo ndio anapaswa kufanya nini, kuwa kwamba anawakilisha ile picha ambayo ameipiga. Kwa hiyo kwa kupitia taasisi hiyo ambayo ni mwanachama katika taasisi hii ya Down Syndrome ya hapa Uingereza, ndio tukaweza kuleta hizo picha kwa kupitia kwenye mtandao.
Nashukuru sana na hongera bwana. Hongera sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.